Tunajifunza leo Methali sura ya 3. Neno la Mungu linasema, sikiliza neno la Mungu linavyosema: mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Maana yake anaambiwa nani huyu? Anaambiwa mtu nani? Mwamini, aliyeamini, aliyezaliwa mara ya pili. Ukisoma Biblia Yohana ile sura ya kwanza mstari ukianzia wa kwanza wa 11, 12, 13, neno la Mungu nasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hawa ndio waliaminio jina lake. Maana yake unapofanyika mtoto wewe unakuwa ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Umezaliwa na Mungu kwa njia ya neno lake. Maana yake Mungu anazaa kwa njia ya neno. Sasa unapoisoma Methali, anaambiwa nani? Haambiwi mtu yoyote. Maana yake unaambiwa wewe unayesoma. Maana yake Biblia inasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Unaposoma neno la Mungu, maana yake pale akili yako, ufahamu wako, moyo wako unasemezana na Mungu, unazungumza na Mungu. Mungu anasema kwa njia ya neno, Mungu anasema kwa njia ya maono, Mungu anasema kwa njia ya ndoto. Sasa moja kati ya njia ambayo iko wazi kabisa ni ya neno la Mungu. Kwa unaposoma neno kwamba mwanangu, usisahau sheria yangu, kwa unaambiwa wewe usilisahau neno. Sheria, neno la Mungu linaitwa sheria. Neno la Mungu linaitwa amri zangu. Neno la Mungu linaitwa hukumu zangu. Kwa hiyo neno la Mungu lina majina mengi. Kwa anaposema mwanangu usisahau sheria yangu, maana yake anamaanisha neno. Neno la Mungu sema bali moyo wako uzishike amri zangu. Unaweza kuona maana yake moyo uzishike amri. Unaposikia neno amri, usikimbilie kwenye amri 10. Usikimbilie kwenye amri 10. Ukumbuke Yeremia 31:31, maana yake Mungu alisema kwamba nitaweka sheria mpya. 31:31 Yeremia. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Yeremia 31:31. Neno la Mungu linasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri. Sio kuwatoa katika nchi ya Misri. Unaweza kuona, utaendelea kwa wakati wako kusoma. Sasa maana yake unaposikia amri, haina maana moja kwa moja amri 10. Neno la Mungu linaitwa amri, sheria zangu, amri zangu. Sasa ile amri Mungu ameweka agano jipya, sio kama aliloagana na baba zetu ile siku Mungu alipowashika mkono. Agano letu sasa ni neno. Kwa hiyo unaposikia amri, maana yake neno. Sasa Mungu anakuambia bali moyo wako uzishike amri zangu. Maana yake moyo wako mama, kama mtoto wa Mungu ulishike neno, maana yake ulitunze neno. Inaendelea inasema, maana sasa neno sasa umeshalitunza, liko ndani yako, umeliweka ndani yako, hata kama huna uwezo wa kusema. Yohana sura 2 sura 3, hata kama kwa njia kulisikia, imeandikwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja kwako, unapolisikia, maana yake lifanye kuwa imani. Hiyo ndio imani yako ndani yako. Hasa anasema maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Kumbe neno sasa limekuwa ndani yako. Nini linafanya? Linaongeza wingi wa siku. Ulikuwa ufe kesho, neno linaku upgrade. Kwa ulikuwa ufe mwaka huu, neno linakurenew. Kama unavyoona simu inajaa, unaamua kui restore. Kadhalika ndivyo mtu unapolisoma neno, kuna linaongeza siku.
Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka yenye uzima. Sio wingi wa siku tu, na miaka yenye uzima na amani. Maana yake kwenye moyo. Yesu alisema, nawapa amani na wacheni amani. Amani nitoayo sio kama ulimwengu utoavyo. Sasa maana yake nini? Wingi wa amani, utakuwa na amani kwenye dunia hii. Amen. Kwa hiyo tunaendelea na Mithali. Neno la Mungu linasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Unaona, rehema na kweli zisifarakane, zifunge shingoni mwako, ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri. Rehema, kweli ni nini? Ni neno. Kwa hiyo zifunge shingoni mwako zisifarakane, utapata kibali mbele za wapi? Mungu, na akili nzuri, utakuwa na good akili. Sawa, eh? Mungu akubariki. Endelea tujifunze, tutaendelea na mstari mwingine unaofuata, mstari wa 5. Kwa hiyo karibu sana na Mungu akubariki. Tuko Arusha kwa Morombo. Ni mwalimu wa neno la Mungu na Apostle Jeremiah Joseph Mwandu Ndushi. Karibu. Mungu akubariki. Amen.